Rafiki nambari moja wa bwana harusi, nyosha mkono. Twende haraka haraka. Rafiki wa bwana harusi nambari moja. Huyu ndo rafiki yake na bwana harusi, nyumbani kwao ni hapa Mlanda, lakini yeye ni askari polisi, yuko kituo kidogo pale Bunda mjini. Msalimie sana afande Mtesigu hapo kituo kikubwa setu hapo. Rafiki wa bwana harusi nambari mbili, nyosha mkono. Huyo ni rafiki yake na bwana harusi nambari mbili, wazazi wake wako Mpilamba pale Kivukoni, yeye ni askari jeshi yuko KG 27 pale Makoko. Koplo, amani sana, saluti kwako. Rafiki wa bibi harusi nambari moja, nyosha mkono. Rafiki wa bibi harusi wewe, tulia wewe. Pumzisha roho yako upate kutakasika.
Ya mimi baturaga.
Basi rafiki wa bibi harusi nambari moja, nyosha mkono.
Batura inu.
Huyo ndio rafiki wa bibi harusi nambari moja, mtoto toto kweli, anategemea kwenda kumaliza mtihani wa mwisho form 4 pale Kitengule Sekondari, na kuombea amani sana mtihani wa mwisho. Rafiki wa bibi harusi nambari mbili, nyosha mkono. Huyo ndio rafiki wa bibi harusi nambari mbili, yeye ni nesi yuko Sekretari. Wasalimie sana kina mwilio bale. Shangazi wa bwana harusi nambari moja, nyosha mkono. Bye bye, piga vigelegele kina mama. Huyo ni shangazi wa bwana harusi, yeye ni mfanyabiashara, anasafirisha, ana madini yake anatoa Sengerema Geita pale, anasafirisha anapeleka nchi za nje. Asante sana. Shangazi wa bibi harusi.
Naam, hicho kilikuwa ni kipande kidogo, kati ya sehemu kubwa.
Si, Esero, maudhui hapa ni nini?
Yaani ukienda kwenye harusi hizo kwamba yani unaona sifiwa hivyo. Kama ni unakaribishwa pale uwanjani, unajua umejiandaa na mfuko wa kutosha. Yaani kuna usomi mwingi sana.
Amenifurahisha rafiki wa bibi harusi nambari moja na pochi yake yani.
Hatari kabisa. Hii ni hatari sana hii.
Yaani huyo
Alafu hata hajamaliza shule yani.
kwa hiyo anakuwa na anamtakia mtihani mwema. Nimepata taarifa kwamba anaitwa MC Maungo Manyama wa jamaa.